Waraka wako tulifika ofisini kwako tukakwambia changamoto ambazo zipo za wakulima lakini na wenzetu hao ambao wamepata fursa baada ya kituo hiki kuletwa hapa. Kwa uharaka kabisa ukawasiliana na meneja NFRA kanda kaka yetu Levocatus, na kwa uharaka huo huo leo umefika hapa na kaka yetu alianza jana kituo chetu kilichopo Madibira. Kwanza kwa dhati kabisa tumshukuru Daktari Samia Suluhu Hassan.
Makofi.
Hii ni fursa kubwa ambayo tumepata wanambarali, lakini na sisi wakulima wa Mbarali tumetumia fursa hii vyema, na ndio maana unaona kila sehemu shehena ya mizigo ni kubwa. Kwa hiyo hapa ni lazima kwa upande wenu nyinyi serikali na sisi wawakilishi wa wananchi tuhakikishe maslahi ya pande mbili zote yanalindwa. Hofu iliyopo hapa, NFRA wanapambana kuhakikisha mzigo wao unakuwa salama, lakini tumeshuhudia juzi hapa mvua zimenyesha maeneo ndani ya wilaya yetu ya Mbarali. Wakulima nao wana hofu kubwa ya mzigo wao ukinyeshewa na mvua, hasara itakuwa wapi kutokana na mazingira hapa. Kwa hiyo tunachokihitaji, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwanza tuone nguvu kazi ikiongezwa, mizani ikiongezwa, ili mizigo hii iweze kutoka, wakulima wawe na imani, kwa sababu fedha nyingi walizonazo hapa ni mikopo ya mabenki. Kwa hiyo kuwepo kwa mizigo hapa, na hatujui hali ya hewa inakuwaje na hatuelewi hasara hiyo, mvua ikinyesha hapa, mzigo huu ulioko nje nani atachukua nani hiyo dhamana hiyo. Kwa hiyo wakulima wanayo haki ya kuwa na mashaka na malalamiko, lakini na ninyi kwa upande wenu NFRA nao wanao haki ya kulinda vibarua vyao na kuhakikisha mzigo wao unakuwa salama. Kwa pande zote hizi mbili, Mheshimiwa Mkuu wetu wa Wilaya, tuangalie, tuwasaidie wakulima, mizigo iliyopo hapa ipimwe kwa haraka ili na NFRA wenzetu wanavyoanza hilo zoezi la kupeleka mizigo hiyo kwenye magodauni ambayo yapo huko, na wakulima wao wana uhakika wameshakabidhi mizigo kwa NFRA. Lakini pili, vifaa. Na nilimwambia kakaangu Levocatus hapa kushona, wanashona kwa mkono. Mashine ni bei rahisi sana. Kwa hiyo tuwasaidie kuwapunguzia kazi vibarua wetu, wanachukua muda mrefu kwenye kazi ambazo zingekuwepo mashine za kupita tu hivi kufunga viroba ingekuwa vizuri kuliko ile kushona. Kwa hiyo tunaomba na hizi pallet zipangwe mpango kazi wa haraka, wakulima waweze kupimiwa haraka mizigo yao, lakini na maslahi ya vijana wetu hawa yaweze kulipwa kwa wakati, kwa sababu vijana hawa ni wazalendo. Wameacha shughuli za wizi, wameacha shughuli za kukaa vijiweni, wamechangamkia fursa ambayo Daktari Samia Suluhu Hassan amewapa hapa, wameweza kujiajiri. Kwa malipo yao tungetamani yaende kwa wakati. Wana majukumu mengi ya kifamilia, wanawake hawa, wana watoto na wanataka wale.